7 Mathayo Mtakatifu.
Mathayo Mtakatifu.
Inasemaje? Yesu anasema nini?
Mathayo Mtakatifu 5:17 inasema, msidhani ya kuwa nilikuja kuifanya Torati
Inasemaje? Msidhani ya kuwa mimi Yesu nimekuja kuitengua Torati na manabii.
au manabii, la, sikuja kuitengua Torati
Nimekuja kuitengua Torati.
bali kuitimiza.
Torati inasema sharti mtu apelekwe juu ya msalaba kwanza, auawe, baada ndio apelekwe juu ya msalaba, asulubiwe. Baada ya hapo mida jioni achukuliwe, apelekwe kaburini, akasulubishwe, aende akazikwe. Leo kidogo, sawa, nyingi hizo. Akifika hapa aje atupatie andiko moja wakati Yesu alipelekwa juu ya msalaba alikuwa ni maiti.
Sala. Sala.
Basi
Alafu akaja akasema, eti kikombe kile cha matatizo Yesu hakukinywa. Yaani Yesu sijui aliepusha, aliomba aokolewe na kikombe cha mateso.
Sala.
Hebu nisomee hiyo hiyo Mathayo.
Sala.
Yeye alisema Mathayo 26:39. Soma akaelewa 26:39.
Mathayo 26 26:39 inasema, akaenda mbele kidogo,
Inasemaje? Akaenda mbele kidogo. Akaenda mbele kidogo.
akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki niepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo
Akaanguka kifudifudi. Akaomba, akasema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki niepuke, walakini sivyo nitakavyo mimi, bali wewe. Yesu huyo anasujudu, anamwomba Mungu aokolewe na kikombe hiki cha matatizo. Wakati huo Yesu hali yake ilikuwa mbaya. 22:44 Luka Mtakatifu. Soma Luka Mtakatifu 22:44. Soma Yeye anafundisha Rendacha kuanzia yeye ni darasa la saba.
22.
Mimi napeleka 8, alafu napeleka secondary form 1, form 2, form 3, form 4. Soma.
Alafu kisha
Bado tena hiyo.
nao kwa vile alipokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba,
Endelea. Ndio. Yesu akazidi sana kuomba. Hali yake ikawa kama matone ya damu
ikawa kama matone ya damu yakidondoka.
yakidondoka. Ili
Alipoondoka katika kuomba kwake,
nini? Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia Sasa hapo Yesu anaomba, hali yake inakuwa mahututi mpaka machozi ya damu yanatiririka.
akawajia wanafunzi wake.
Na alikutimiza na kuondolewa kikombe cha msalaba ama hakuondolewa? 51:22 Isaya, soma hiyo.
Isaya 51
Isaya 51:22. Soma hiyo.
51:22 inasema 51:22, Bwana Bwana wako, Mungu wako, Bwana wako, Mungu wako awateteaye watu wake.
Inasemaje? Nini? 51:22. Bwana Bwana wako, Bwana wako, Mungu wako awateteaye watu wake.
Asema hivi, tazama, tazama, nimeondoa
Asema nini? Tazama, tazama, mikono yako nimeondoa kikombe, kikombe cha kulevya levya.
kikombe, kikombe.
Mungu anasema nimekiondoa kikombe kile cha kulevya levya ambacho Yesu alikuwa akisujudu akiomba Mungu amwepushe kikombe hicho cha matatizo. Wewe umesema wapi? Wala 5:7.
Waebrania,
Wewe 5:7. Wewe ndio kwa ndio mkufundisha Kiswahili na Kiingereza. Soma.
tatizo ni hiyo sasa, shule tu.
Tatizo shule. Shule.
Waebrania 5:7 anasema
Kidogo kabla kusoma Ibrania 5:7, nisomee 18:20 kitabu cha Ezekiel inasema hivi, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Pale aje hapa tuambie madhambi aliyofanya Yesu. Anakuja Wakorintho wa kwanza 5:21. Wewe vipi?
asisahau kusilimu, muda imeisha.
Njoo usilimu hapa. Takbir! Takbir! Wewe amekataa kusilimu, kakhalifu kakhalifu. Wa hadha, salamu alaikum. Haya.
23:54 inasema hivi.
Soma 55.
23
Luka 23:55.
inasema hivi 23:54 inasema 23:55 inasema na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya
Inasemaje? 55. Ndio. Sikiliza, wale wanawake waliokuja naye kutoka Galilaya
walifuata wakaliona kaburi
walifuata wakaliona, ndio.
na jinsi mwili wake ulivyowekwa.
Kwa hivyo walikuwa wameona jinsi mwili.